Mradi huu upo katika kitongoji cha Tambukareli, kata ya Manyoni, tarafa ya Manyoni, katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Nyumba hii ipo umbali wa kilomita 1 kutoka makao makuu ya wilaya. Historia ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, utekelezaji wa mradi huu umeanza mnamo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 na umekamilika mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2025. Hadi sasa mradi umetumia kiasi cha shilingi milioni 290 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya kulala wageni. Mradi unatekelezwa kwa kutumia mafundi wenyeji ambao ni local contractor. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa wafanyabiashara na wageni wanaofika katika wilaya ya Manyoni kwa kuwezesha upatikanaji wa huduma bora za malazi. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu uligharimu kiasi cha shilingi milioni 290 kama nilivyosema hapo awali. Faida za mradi huu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu umefanikiwa kutoa ajira ya wananchi 40, kati yao wanawake ni 10 na wanaume ni 30 ambao walitekeleza mradi huu katika hatua mbalimbali za ujenzi pamoja na usimamizi wa utekelezaji wa mradi huu. Pia umeboresha mazingira ya uwekezaji kwa wafanyabiashara na wananchi kuanzia tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2025 ulipoanza kutoa huduma hadi sasa, jumla ya wageni 20 wamefika na kupatiwa huduma ya malazi. Pia kupendezesha mji wa Manyoni kwa kujenga miundo mbinu yenye hadhi ya kisasa. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunaomba utembelee na kukagua kisha uzindue mradi wetu wa ujenzi wa nyumba ya kulala wageni Ocean View. Kauli mbiu: jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu.
Uzinduaji wa hoteli ijulikanayo kwa jina la Ocean View.
Risala, hoteli yetu hii inakuja kuongeza ajira, inakuja kuongeza miundombinu ambayo inasaidia uzalishaji na ukuaji wa uchumi ndani ya taifa letu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, nikuombe uchukue fursa hii kuongea na wananchi waliokusanyika hapa. Sambamba na hilo, kama itakupendeza, utuzindulie hoteli yetu. Karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, ndugu wawekezaji wetu wakiongozwa na mkurugenzi ambaye anasimamia hoteli hii ya Ocean View pamoja na timu yake wote, viongozi wengine alioambatana nao, ndugu wananchi wenzangu, wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, awali yote nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na kuweza kutukutanisha katika maeneo haya tukiwa wazima wa afya. Lakini pia kipekee niendelee kukushukuru wewe pamoja na kamati yako ya usalama ya wilaya kwa kuendelea kuunga mkono jitihada mbalimbali za kimaendeleo ndani ya wilaya hii, kwa sababu leo hii mwenge huu wa uhuru kama ambavyo baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyotuasisia wakati akiwasha na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro kwamba mwenge wa uhuru kwanza uende ukamulike ndani na nje ya mipaka yetu, uweke matumaini mahali ambapo hakuna matumaini, uweke upendo mahali ambapo pana chuki, na uweke heshima mahali palipojaa na dharau. Leo hii mahala hapa ambapo tumekuja, hakuna ambaye alitarajia kama kutajengwa hoteli yenye ubora, hoteli ya kisasa ambayo itaenda kusaidia wananchi walio wengi ndani ya wilaya hii. Kipekee niwashukuru sana wawekezaji hawa kwa kuwekeza mradi huu ambao umeenda kuweka historia kubwa ndani ya wilaya hii. Kwa siku ya leo, naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya yote yanatokana na chini ya serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na mwanamama mchapakazi na mwadilifu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan Wakati wamewaruhusu wawekezaji wa ndani na nje kuwekeza ndani ya taifa hili, kwa kweli fursa nyingi zimeweza kuibuka, jambo ambalo kwa kweli wawekezaji wale ambao ni wazaliwa wa ndani wameweza kupata moyo na nguvu wa kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Ndio maana leo hii wenzetu hawa wa Ocean View Hotel ni miongoni mwa wadau ambao wameweza kupata nguvu juu ya kuwekeza, na naamini huu sio uwekezaji utakaokuwa wa kwanza. Wataendelea kuwekeza zaidi na zaidi, kwa sababu nyinyi kama viongozi wa serikali ya wilaya mmeendelea kuonesha mashirikiano makubwa ndani ya eneo hili. Leo hii mashirikiano wangelikuwa hawana na wananchi hawa, ile taarifa ambayo imesomwa pale ambayo imeajiri zaidi ya vijana 40 na kuendelea, kwa kweli tunawapongeza sana na tuwapongezeni sana wenzetu wa Ocean View Hotel, kwa sababu na wao wameenda kuakisi matarajio ya Mheshimiwa Rais kwamba anapowaruhusu wawekezaji kuwekeza, basi vijana wetu na wazee wetu wanaenda kupata ajira, na kuna zile ajira za kudumu na zile ajira za muda. Ajira za kudumu ambazo tunao ndani humo, wamo wasichana na wavulana ambao wanasimamia ujenzi huo unaendelea kuimarika kwa nguvu. Lakini ajira za kudumu zile ambazo zimetokezea wakati wa ujenzi wa mradi huu, tunaamini tulikuwa tuna mafundi wajenzi, tuna vibarua na wasafishaji na wengineo, na hao pia tunawajumuisha moja kati ya ajira ambazo zimepatikana katika uwekezaji huu. Imani yangu wananchi mtaendelea kuwaunga mkono, kwa sababu leo hii kama kuna mwananchi huko anaishi nyumbani kwake, wageni ambao wamefika ni kidogo, basi atalazimika kuwaleta katika eneo hili. Na eneo hili kama ambavyo wametuambia wenyewe kwamba mmefuata taratibu na maelekezo na matarajio ya wananchi ambao wanaishi ndani ya taifa hili, kwa sababu hakuna mwananchi ambaye atakayeshindwa kuja kukaa hapa, hakuna mwananchi ambaye atakayeshindwa kuja kula hapa, hakuna mwananchi ambaye atakayeshindwa kuja kupata huduma ndani ya hoteli hii. Wamezingatia vigezo vya mahitaji wa taifa hili, na ndiyo maana mtu yoyote wa ngazi ya chini hata wa hadhi ya juu anao uwezo wa kukaa katika eneo hili. Mimi naendelea kuombea kila laheri wenzetu wa Ocean View. Endeleeni kuonesha upendo juu ya serikali, endeleeni kuonesha upendo kwa mkuu wa wilaya na wengineo, kwa sababu leo hii mkurugenzi huyu wa halmashauri, kama leo hii tunaita halmashauri ya Manyoni, muda sio mrefu tutaenda kuita manispaa ama jiji la Manyoni. Naomba tupige makofi mengi sana. Na hayo ndugu zangu yanawezekana. Ndio maana hatua hizi zinaendelea za kuwekeza wawekezaji wetu. Leo tumewekeza hoteli, kesho tunawekeza vituo vya mafuta, kesho na kesho kutwa tunawekeza magorofa na mengine mengi ambayo tutawekeza ndani ya eneo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyasema hayo, kipekee niwashukuru sana wenzetu uongozi wa Ocean View. Endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kuwa waadilifu, endeleeni kuwa wazalendo kwa nchi yenu, kwa sababu leo hii tunaamini kwamba na nyinyi historia kubwa mmeshaingia nayo leo hii. Hapa tulipo Mheshimiwa Rais Daktari Samia amefika, bali ule mwili wa kukuonesha Mheshimiwa Rais yupo ndio haupo, lakini kiwiliwili na akili yake yote ipo katika eneo hili. Na leo pia atafahamu kwamba Mwenge wa Uhuru ambao mimi nimewatuma vijana wangu 6 kuhakikisha unakimbiza ndani ya wilaya zote, na leo umefika katika hoteli ya Ocean View na umeweza kuzindua.